Mtoro TV.
Mtume akawafikia watu wanapondwa vichwa vyao, kullama radakhat adat kama kanat, kila kichwa kinavyopondwa kinarudi kama kilivyokuwa. Subhanallah. Wala yaftaru anhum min dhalika shay'un. Faqala ya Jibril man haulai? Qala haulai alladhina tatathaqalu ru'usahum ani salah. Akauliza, huu ni mfano gani huu? Watu wanapondwa vichwa vyao na kila vinavyopondwa wakiacha kuponda vinarudi kama vilivyokuwa. Huu ni mfano wa aina gani? Akasema mfano huu ni watu wa ummati wako, wale ambao watakuwa ni wazito kwenda kuswali, wale wenye kufanya uzito wa swala. E bwana, twende tukaswali. Ah, nitatoka bwana, subiri kidogo bwana. Tatathaqalu ani sala, wenye uzito wa kwenda kusali. Maana yake ni mfano wa mtu ambaye unakuja kupondwa kichwa, ndio adhabu zitakayosikiwa sasa. Mtu ambaye ni mzito kuswali, ndio adhabu yake hiyo. Kinapondwa kichwa kinarudi kama kilivyokuwa, kinapondwa kinarudi kama kilivyo. Kwa sababu gani? Wewe ni mvivu wa kwenda kuswali. Tena swala zenyewe ani salati almaktuba, swala za fardhi, sio za sunna. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa' yasrahuna kama tasrahu al-ibil walghanam wayakuluna ad-dari'a waz-zaqum. Kisha akaenda akawafikia watu ambao wanalima, wanapanda, wanavuna, lakini kila wanachokilima hakiwi, inatokea ni miti miti ile yenye miba, yani analima chakula lakini inakuwa ni miba. Sawa. Ilipofika ad-dari' waz-zaqum ni katika chakula kibovu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man haulai ya Jibril, mfano gani ya Jibril? Qala haulai alladhina la yauduna sadaqati amwalihim, wala ambao hawatekelezi ibada ya sadaka zao, zaka zao hawatoi. Wale ambao hawatoi zaka watakwenda kula miba huko mbele ya safari. Ndio mfano ambao aliotupa na tunauona Mtume sallallahu alaihi wasallam akikutana nayo njiani. Thumma ata ala khashaba ala tariq, kisha akauendea akafika kuna mti mkubwa, la yamaru biha thawbun wala shay'un illa kharaqatuhu. Kisha akaenda kwenye ule mti anataka kufika, kila akiangalia hakuna anayepita isipokuwa ule mti unachana nguo, unachana, unamuua, unamvuruga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Jibril, huu ni mfano wa aina gani? Jibril akasema, mithlu aqwamu min ummatika yaquduna ala tariqi, huu ni mfano katika umati wako watatokea watu wanakaa njiani, fayaqtauna, wanakata njia, wanawanyang'anya watu mali zao, wanawanyang'anya watu mali zao. Wapo hawapo kwetu kwenye katika nyumati zetu? Wapo tena wengi, kila kona. Usiku wanaweka magongo gari zisipite, mfano wa hayo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na Burak, wa ata ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shafahatuhum bimaqaridi min hadid, akaenda akawakuta watu wanapewa adhabu, ndimi zao zile zinapelekewa chuma cha moto kwenye ulimi unaenda kuwekewa hivyo. Akaenda akawakuta watu hao, kila wanapofanyiwa hivyo, kullama qaradat adat kama kanat, kila wakifanyiwa hivyo ndimi zinarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Ulimi unachomwa na chuma cha moto, alafu baada ya dakika mbili kinarudi kama kilivyokuwa mwanzo. Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faqala man haulai ya Jibril, huu mfano gani tena Jibril, mbona hali hii inatisha? Anasema khutubaul fitna khutubau ummatuka yaquluna ma la tafalun, watakuwepo katika ummati wako makhatibu, wasemaji katika Uislamu, wanasema yale ambayo wasioyafanya. Kabura maqatan inda Allah ma la tafalun.
Adhabu itawafikia wale ambao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wanafanya yale ambayo wasiokuwemo, na hayo yamo mengi sana. Nenda katika surati Swadi kule utaona. Allahu Akbar. Naam. Kisha safari inaendelea, lakini wakafika pahala fihi maun, qala lahu, alikuja mama moja na maji anampa Muhammad anywe. Mtume akaikataa ile maji kwa sababu mwenyeji wake hajamruhusu. Umeelewa? Mwenyeji hajaruhusu. Qala lahu, Mtume akamwambia Jibril, Jibril akamwambia Muhammad, lau sharibta almaa lagharraqat ummatuka, umma wako wote ungeghariki na maji.
Hii ni Mtoro TV.